Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Jina langu naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Na leo kwa mara nyingine tena nakuletea mkurugenzi wa kampuni inaitwa Nesh Minitech Global ambaye atatufafanulia vizuri kampuni yake inafanya nini, atatufafanulia vizuri kampuni yake inajihusisha na nini hapa Tanzania, na je, kampuni yake iko maeneo yapi na yapi kwa hapa Tanzania. Tumsikilize alichokizungumza.
Okay. Kwa majina naitwa Happiness Neshinga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Nesh Minitech Global ambayo iko na branch tawi Mwanza, Tanzania na Saudi Arabia na United Kingdom. Nesh Minitech ni maabara ya uchambuzi wa madini na uhandisi wa usindikaji inayojulikana Afrika na Afrika Mashariki. Tunajivunia kufanya kazi kwa msingi wa uadilifu na kisayansi. Niseme kila matokeo sisi tunayatoa kama lab ya maabara ya Nesh Minitech yanapitia udhibiti mkali wa ubora, viwango vya kimataifa na uthibitisho wa data unayoweza kusimama kisheria. Maana yake tunachotoa sisi sio majibu tu ya maabara, tunatoa uhakika wa maamuzi kwa uwekezaji, uchimbaji na wadau wote wa sekta ya madini. Ina maana ukipata majibu kutoka Nesh Minitech una uwezo wa kuchanganya yale majibu na uchambuzi wako mwingine na utafiti wako mwingine, ukaweza kutoa maamuzi kwamba hili eneo naweza nikalifanyia uchimbaji, nikaanza kufanya uchimbaji na uzalishaji wa madini. Fanya. Kuna vipimo vinafanywa ndani ya masaa 24 unakuwa umeshapata majibu.
Lakini bado sijamaliza, nilitaka kufahamu baba, nataka kujua hii kampuni yako inafanya na ina baadhi ya migodi au inafanya fanyaje kazi?
Ya, sisi tunafanya kazi karibia na migodi yote iliyopo Tanzania na Afrika Mashariki. Ni tuseme migodi kama migodi yote ya Barrick Gold ambayo kuna Barrick North Mara huko Nyamongo, kuna Barrick Bulyanhulu pale Kakola, kuna Geita Gold Mine pia ambayo ni Anglo Gold, kuna Shanta Gold. Yani migodi yote inayohusisha na uzalishaji wa madini au ambayo bado iko kwenye utafiti ni watu ambayo tunashirikiana nao, tunafanya nao kila siku, kwa sababu lazima ujue kuna nini. Na kampuni inaweza ikawa na maabara ya ndani ambayo wanaitumia, lakini kwa ajili ya kuhakiki kile kinachotoka maabara ya ndani ambayo inaitwa interlab comparison, unakuta majibu sampuli zinatumwa kwetu, pia tunapima kuhakiki kwamba kile wanachokifanya ni sawa. Ndio maana nimesema tunafanya kazi karibia na migodi yote, hata kama wana maabara ya kwao ndani, lazima waje wahakiki kwetu, kwa sababu sisi ni maabara pekee ambayo ina cheti cha ubora cha kimataifa, inaitwa Certificate of Accreditation. So ni lazima wale wakifanya huku kazi zao zote wachambue kati ya sampuli asilimia 100, wanachambua asilimia 20 ambayo watazileta kwetu kuhakiki kwamba hizi sampuli zimepimwa vizuri au hazijapimwa vizuri.
Safi kabisa mtazamaji, bado sijamaliza. Nitamani kufahamu ndugu yangu mkurugenzi, je, hii kampuni yako inafanya uchambuzi wa madini yapi? Ni madini yote au ina baadhi ya madini?
Kampuni yetu inapima madini ya aina yote, iwe dhahabu, iwe shaba, iwe madini ya coal, graphite, yote tunapima. Na niseme kwa sasa tuna method 9 ambayo tiko accredited kimataifa. Nikisema method 9 namaanisha kwamba katika vipimo vya ubora vya kimataifa ambayo inaitwa ISO 17025 accreditation, lazima uwe na method na ni aina gani ya kipimo unachokifanya. So sasa hivi kwenye kampuni yetu ya Nesh Minitech tuna method 9 ambayo tumekuwa accredited, na kati ya hizo method 9 zinahusiana na madini ya aina zote ambazo zinapatikana hapa Tanzania.
Asante sana mtazamaji, bado niko naye mkurugenzi wa kampuni hapa ambayo inafanya maabara ya madini. Lakini swali langu lingine nilitaka kufahamu, je, tangia mmefanya hii kazi vipi, mlishawahi kupewa tuzo yoyote ili watu waamini kwamba hii kweli ni kampuni ya kimataifa? Je, mlishawahi kupata tuzo yoyote hata ya wilaya, ya kimkoa au hata ya kitaifa? Hilo swala likoje kwenu?
Kwenye upande wa maabara hakuna tuzo kubwa inayozidi cheti cha ubora cha kimataifa ambayo inaitwa ISO Accreditation Certificate. Na hicho cheti unakipata baada ya kuonyesha kwamba una uwezo kwa upande wa teknolojia ambayo inaitwa technical competence, kwamba una uwezo wa kufanya ile kazi unayotakiwa uifanye. Na Neshi Mintek kuanzia 2015 hadi leo ina cheti cha kimataifa ambayo kila mwaka wanakuja kukagua kuona kwamba je, bado unakiri vigezo vya wewe kuweza kuwa na cheti hicho cha kimataifa. So hicho ndo tuzo tulionayo kama Neshi Mintek, ambacho tunatambulika kimataifa, International Standard Organization ya namba 17025/2017, ambayo ndo inahusiana na uwezo na competence kwamba hawa ni wataalamu wa vipimo vya madini vya kila aina. So mchimbaji au wachimbaji au wafanya biashara wa madini, pale unapokuwa unafanya kazi zako, ni muhimu kutumia maabara ambayo zimethibitishwa kwamba hawa ni wataalamu wa vipimo vya madini. Hiyo inakuepusha kukutana na changamoto za kupewa majibu ya uongo, majibu ambayo haaminiki. Mtu amepiga tu simu kwamba bwana, huyo ni ndugu yangu bwana, jitahidi tu uongeze, afadhali ionekane kuna madini, nataka nimuuzie hili shamba. Kwenye maabara ambayo ina cheti cha kimataifa, hicho kitu hakiwezekani. So vitu kama hivyo, unapotumia maabara za kimataifa unaepukana na kukutana na hizo changamoto. Na Neshi Mintek ndiyo kitu kikubwa tunachojivunia kwamba sisi kwenye kazi zetu tunaaminika, watu wanatuamini.
Asante sana, safi kabisa. Lakini kitu kingine nilitaka kufahamu, labda gharama zikoje kwenye upimaji wa madini, kwa sababu mtu akisikia madini anaweza kujua labda gharama ni kubwa, labda mwingine hawezi kumudu. Labda gharama zenu za upimaji wa madini labda zikoje?
Wito wangu ni kwamba biashara ya madini ni biashara ambayo inategemea vipimo. Bila vipimo utahangaika sana mpaka ufanikiwe. Itachukua muda mrefu mpaka ufanikiwe. Utapoteza pesa nyingi sana unapofanya biashara ya madini bila vipimo. Sawa, wapo wanaoweza kusema wanakadiria, lakini pale unapokadiria ni sawasawa na mtu ambaye anafanya betting. Haujui utafanikiwa au hautafanikiwa. Lakini njia sahihi kwenye biashara ya madini ni kutumia maabara ya vipimo vya madini. Ndiyo macho yanayoweza kukuonyesha kwamba hapa wekeza pesa, hapa usiwekeze pesa. Na inatumika pesa kiasi kidogo kufanya vipimo. Bei ya chini ni 50,000 tu kwa sampuli moja. Lakini unapowekeza bila kufanya hivyo vipimo, unaweza ukapoteza zaidi ya milioni 500 ambayo hairudi. Umeshaitumia kwa kutegemea kwamba kuna kitu, kumbe hamna kitu. So ni muhimu sana kuzingatia upimaji wa madini kwa kila hatua unayoifanya kwenye uwekezaji wako wa madini. Unapokuwa unafanya utafiti, pima. Unapokuwa unataka ujenge, ujue ni mitambo ya aina gani nitainunua. Fanya vipimo kwanza, ndio utajua aina sahihi ya mitambo unayotakiwa ununue. Pia unapokuja kufanya kitu kinaitwa commissioning, kufunga hiyo mitambo na kila kitu, lazima pia upime uhakiki unachokipata na unachotegemea kupata na uwezo wa mashini wako vinaendana. Na pale unapozalisha unakuwa unapima kila siku. Ina maana biashara ya madini ni mwendo wa kupima tu kila hatua, kwa sababu ardhi ni tofauti na binadamu. Binadamu anaongea, anakuambia unaniumiza au tufanye haraka, lakini kwenye upande wa madini ni udongo, hauwezi kusema. Ni wewe unapima, unaona hapa udongo wangu niweze kupata dhahabu, lazima niyeyushe kwanza ndio niweze kuutoa. Na huu utaalamu wote tuko nao kwenye maabara yetu ya madini. Vipimo tunatumia kwa kila sambo ndio 50,000.
Vipimo vyetu haviendani na ukubwa wa hekari au wa ardhi. Unaweza ukawa na ardhi kubwa lakini ukachukua sample 5. Mwingine akawa na uhitaji wa kuchukua sample 1000. Mwingine anakuletea sample 15. Inategemea na hatua ambayo upo na unachokifanya kwenye kazi yako.
Tunavyomalizia kipindi chetu cha Bahasha Mkononi, labda wewe kama mkurugenzi, labda neno lipi ambalo unaweza ukawaambia Watanzania labda ambacho kinaweza kikatusaidia ni kufanya nini? Kwa sababu ukizingatia madini yako nchini kwetu, Tanzania ni yetu, udongo ni wa kwetu, labda neno lipi ambalo unaweza ukatuambia kwamba jamani, tukifanya hivi tutatoboa? Tungetamani kupata neno kwako la kututia faraja ili watu ambao wapo kwenye hali ngumu waweze kujua kwamba nikifanya hivi naweza nikatoboa.
Kikubwa ni kusisitiza wafanya biashara wa madini kwamba hii biashara ni ndio biashara pekee inaweza ikatuokoa na kututoa, kwa sababu madini ni ya kwetu, ardhi ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu sisi. Hamna kitu unachokitoa nje ya nchi unapoamua kufanya biashara ya madini. Kikubwa ni kujua njia sahihi ya kufanya biashara ya madini, ambayo ndio tumesema kwamba ukiwa unafanya vipimo, kuna uwezo hata ulipojenga nyumba yako leo kuna madini ya kutosha, lakini kwa sababu haukuwa na uwezo wa kupima, ulijua tu unajenga nyumba. Ndio maana unasikia kuna sehemu nyingi unaambia shule imehamishwa, si nyumba ya fulani imehamishwa kwa ajili ya kutaka watu wafanye biashara ya madini. So kikubwa ni kwamba biashara ya madini ni biashara nzuri, inaweza kutuokoa na kutufanya tutoboe kwenye maisha, kubadilisha maisha ya nchi nzima, kwa sababu yana thamani, yanahitajika. Na Tanzania kama Tanzania imebarikiwa sana na madini ya aina tofauti. Kuna zinaitwa critical minerals, kuna madini inayotumika kwenye clean energy kama lithium, kama graphite. Ni madini ambayo dunia nzima inatafuta na yapo Tanzania ya kutosha. Ina maana mtu akijitoa kufanya biashara ya madini leo na akifata njia sahihi, tunajua kuna wajuaji wengi kwenye hii biashara, lakini kama mwekezaji tumia muda wako wa kujua kwamba awe mtaalamu wangu anajua hajui, lakini kikubwa kitanifanya mimi niwe na macho ni vipimo. Hauwezi ukajua kwamba huyu mtaalamu anapokuambia kwamba najua, anajua kweli, lakini kinachokuonyesha ukweli ni vipimo.
Asante sana mtazamaji, bila shaka umeweza kumwelewa mkurugenzi wa kampuni ambayo inajihusisha na upimaji wa madini na maabara ya madini. Kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi, na kuomba usiache kulike na kucomment na kusubscribe. Hadi siku nyingine, endelea kufuatilia vipindi vinavyorushwa na media hii. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri.